Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wolper. Kama nilivyokuambia kwamba kiukweli moja kati ya vitu ambavyo vimegusa na kuwashtua watu wengi ni kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Media kipindi cha Mashamshamu Wasafi FM Dida kuweza kufariki siku ya jana, na watu tofauti tofauti wame posti post tofauti tofauti kuonesha jinsi gani ambavyo wameguswa, na sasa hivi hapa tuko kwa Wolper. Wolper bwana pia yeye bwana ameguswa tofauti kidogo, ambapo pole yake imeenda kwa binti wa Dida, Samira, ambako ameposti picha ya Dida akiwa na binti yake na kuja kusema pole binti yangu. Wolper huyu anasema pole binti yangu, Mungu akupe nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. So Wolper ana msikitikia binti ambaye kaachwa na Dida, mtoto ambaye alikuwa anapendwa sana na Dida mamake. Kwa sababu kwamba unaambiwa Dida ndo alikuwa baba ndo mama kwa huyo binti, ndo alikuwa baba na mama kwa huyo binti yake jamani. Na hisi wakati anapambana na roho yake alimfikiria sana binti yake kuwa anamwachaje. Kwa sababu kwamba Mungu wa mbinguni atupe mwisho mwema. Yakasa pia kwamba Mchopsi anamtunza mwanaye, wacha uongo bwana. Kwa sababu kwamba asilimia kubwa Dida alikuwa akisimama na mwanaye kwa kila kitu, usiongee vitu usivyovijua. Kwa sababu kwamba Mchopsi sio baba wa huyo mtoto. Kwa sababu kwamba achana naye, anahisi sote viazi, hatujui lolote labda. Kwa sababu kwamba baba yake anamhudumia. Kwa sababu kwamba wewe ndo hujui kitu ndugu, kwamba wewe ndo hujui kitu ndugu. Hata marehemu mwenyewe kuna siku aliwahi kumshukuru mzazi mwenzake kwa sapoti anayompatia. Kwa sababu kwamba kifo kinaumiza zaidi, ila ukiacha watoto ni maumivu mengine. Kwa sababu kwamba makubwa haswa ukiwa peke haswa akiwa peke yake. Tujitathmini jamani, hata tujitahidini jamani, hata kama ndio maisha, lakini kama ikiwezekana na kizazi kipo sawa, basi angalau za wawili, ili ukiondoka unamuacha na mwenzake. Yakasa kwamba faraja inayotoka kwa Mungu ni kubwa kuliko mkizaliwa wengi. Kuwa wengi, kuna wengine wameachwa wakiwa wengi lakini hawashikamani. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba kuna wadada waliachwa wawili, mmoja akamwekea mwenzake sumu kabla hata ya 40 akafa na yeye. Anasema kwamba akafa na yeye kuishia jela, si bora angezaliwa mwenyewe tu. Kwa sababu kwamba ni kabaki mwenyewe nie, I say nauma sana. Kwa sababu kwamba sijaelewa kabaki mwenyewe kivipi? Baba je, ndugu wengine kwani hawapo pia? Kwa sababu kwamba ungejua umuhimu wa mama wala usingeandika hivyo. Kwa sababu kwamba ukiachana na ndugu jamaa ambaye alikuwa naye karibu ni mama yake peke yake. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani kabaki yatima, bora angekuwepo bibi yake, ana baba, kwamba ana baba uwi, mimi nimejua kulia Dida jamani. Kwa sababu kwamba kifo Samira leo kabaki mwenyewe, bibi yake alishaondoka, mamake pia ndiyo kaondoka. Aisee, ni Mungu tu ndiyo mfariji wake kwa sasa. Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Maumivu ya mtoto kumpoteza mama jamani, you can never heal from that. Hivi kumbe kifo kipo eh? Mungu atusamee waja wako, Mungu tusamee waja wako tuliojisahau na dunia. Hakika mauti ni mlango, kila mmoja wetu atapita kwenye mlango huo. Tujitahidi sana kufanya mambo mema yenye kumfurahisha Mungu. E Mungu wangu, hadi naogopa jamani, dada wa Mshamsham. Kwa sababu kwamba Samira, Samira, Allah kupe nguvu na subra, hata sijui niseme nini, nimeumia mno. Sisi wote hatujui siku wala saa ya kufa kwetu.
Tupendane na tuombeane kwa Mungu atupe mwisho mwema. Kila mtu yoyote inapofika. Okay, huyu amerudia ujumbe by the way. Huyu akasema kwamba hakika mtu anayeweza kufariji ukifiwa na mama yako, kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kukufariji ukifiwa na mama yako. Maumivu waga hayaelezeki. Sina muda mrefu nimetoka kumwambia mke wangu licha marumbano yaliyowahi kutokea kati ya Jackie na kina Mashamsham, lakini Jackie ni msanii anayejielewa sana, ni lazima atamposti Dida. Nimefurahi umemposti tena, wewe ndo mtu wa kwanza kumposti akiwa amevaa vazi la stara baibui. Rest in peace Dida. Akasema kwamba kifo ni fumbo kubwa sana duniani. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika. Yakaja akasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah tupe mwisho mwema. Ya Allah, japo nimekumbuka ugomvi wenu, duniani tunapita tu jamani. Umefanya busara sana Wolper kumposti Dida. So kulikuwa na ugomvi kati ya Wolper pamoja na Dida. Walikuwa ni sio ugomvi ule mkubwa, ni walikuwa tu hawaelewani na nini kutokana na maisha, si unajua tena katika issue za kibiashara, harakati za maisha, so wakawa wamekwazana na nini yeah. Yakaja akasema kwamba ina rara John, rest in peace Dida, da maskini mtoto wake, Mungu amtie nguvu. Yakasema pia kwamba kifo hakina huruma wala hakichagui umri, jinsia wala tajiri. Ewe Mwenyezi Mungu mpe mwisho mwema kila anayesoma hii comment. Au yakaja akasema kwamba da, nimeumizwa sana na kifo cha Dida.